Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kem kem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine. Zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Hapo unazungumzia mabingwa wenyewe wa nchi hii, unazungumzia washindani katika kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo wakiweza kutoa kombe hilo, huku msimu wa 2021-22 ukiweza kuanza wakiwa na safari ya kuweza kulichukua mara 5 mfululizo, huku Return of Champion pia wao pia na wenyewe wameanza vizuri. Ni kama vile Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu itaenda kunoga kwa sababu kila mmoja sasa hivi ana kikosi bora, kwa hiyo hawezi kusingizia yale mambo mengine. Sasa maboresho kikosi cha Wekundu wa Msimbazi unaweza kushuhudia aliweza kufanyika baada ya mapengo kuweza kuonekana. Hapa nazungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone ambao waliweza kuondoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sasa unafahamu maboresho hayo yamekuja na pia wakaweza kuongeza wachezaji wengine wapya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa story kubwa ni kuhusiana na issue ya Clatous Chota Chama kule nchini Morocco. Unafahamu ubora wa Clatous Chota Chama, msimu uliopita uliweza kushuhudia aliweza kufanya mambo makubwa sana, sio tu Tanzania, hata klabu bingwa barani Afrika, kuweza kuvivutia vilabu vikubwa barani Afrika na kuweza kufikia kuweza kuuzwa ndani ya nchi ya Morocco katika klabu ya Berkane FC ambako alikwenda yeye pamoja na mchezaji wa klabu ya Young African, hapo nazungumzia Tuisila Kisinda. Kwa hiyo wote wawili wako kule nchini Morocco. Sasa mambo yamekuwa magumu kule Berkane FC baada ya mfululizo wa matokeo mabovu ambayo wamekuwa wakiendelea kuyapata kina Clatous Chota Chama kule. Sasa story kubwa upande wa kule Morocco ni kwamba striker huyo ameomba kuweza kuvunja mkataba na Berkane FC, na ikiwa inadaiwa kwamba anataka kuweza kurudi ndani ya ardhi ya Tanzania katika klabu yake ya zamani. Hapa nazungumzia Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Sababu kubwa inaambiwa kwamba Clatous Chota Chama anadai kwamba mazingira ya kule yamemshinda kuweza kuendana nayo, kwa hiyo haoni kama kuna sababu ya yeye kuendelea kuweza kusalia ndani ya kikosi hicho, ikiwa tu hana hata miezi 6 toka alipoweza kusaini mkataba wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaweza kushangaza watu, na sababu nyingine unaambiwa ni mfululizo wa matokeo mabovu ambao wamekuwa akiendelea kuyapata ndani ya ligi kuu kule nchini Morocco. Kwa hiyo ni kitendo ambacho ni kama vile kinamfadhaisha. Sasa namnukuu kile ambacho alichokisema Clatous Chota Chama kuhusiana na yeye kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa wa nchi. Na nukuu kile ambacho alichokisema Chama, anasema kwamba tunapambana sana huku Morocco, lakini mambo ni magumu. Sioni sababu ya kuendelea kubaki katika timu hii ya Berkane FC. Hapa ni muda wa kusawazisha yale makosa ambayo niliweza kuyafanya, kuweza kukubali kuweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi. Licha ya kwamba niliwekewa pesa nyingi, lakini hakuna sababu ya kuendelea kukaa na hizi pesa kwa sababu huku maisha ya soka ni magumu, hususan kwa wachezaji wa Kiafrika, hususan kwenye swala la chakula pia imekuwa ni tatizo. Niko tayari kuweza kurudi Simba Sport Club. Ndio mwisho wa kuweza kunukuu kile ambacho alichokisema Clatous Chota Chama alipokuwa akiweza kuhojiwa na moja kati ya chombo cha habari kutoka Tanzania. Baadaye maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, nadhani ni maamuzi sahihi.